Maofisa wa maabara wanafanya maandamano kuishinikiza serikali kusikiza kilio chao na kuwaajiri wahudumu waliokuwa wamepewa kandarasi chini ya mpango wa UHC. Maofisa hao wanataka mazingira bora ya kazi, kupandishwa vyeo na kupewa bima ya afya. Tusikilize yanayojiri kwenye maandamano hayo tukiwa na mwandishi wetu.
Naam, asante sana Babu. Tuko hapa katika Wizara ya Afya hapa jijini Nairobi ambapo maafisa wa maabara ambao wamekuwa wakiandaa maandamano na sasa tangu tarehe 2 mwezi Aprili.
Naam.
Malalamishi yao yakiwa mojawapo ni kwamba wanasema maafisa hawa wametelekezwa na matakwa yao ambao walikuwa na matakwa 10. Wanasema kwamba Wizara ya Afya hawajaweza kutekeleza yale matakwa yao, mmoja zaidi yakiwa ni yale wanasema kwamba kuna maafisa ambao wameandikwa katika mahospitali nyingi hapa jijini Nairobi na hata katika kaunti ambao ni wengi wao hawajaenda shule, hawajasomea hii taaluma. Na pia wanasema kwamba ile malipo ambao wanapata ni duni mno. Pia wanalalamikia marupurupu ambao wanasema wanapewa shilingi 3,000 peke yake, na kwamba wao wanafanya kazi katika maafisa wanasema kwamba ile kufanya kazi kwao kunafanyika katika maeneo duni pia, na wanataka Wizara ya Afya kwamba kulikuwa na wakati walikuwa na mazungumzo na Wizara ya Leba ikawapa ile nafasi ya kuzungumza na Wizara ya Afya pamoja na kaunti, lakini kulingana na maafisa hao wanasema kwamba hakuna mmoja kwa kati ya waajiri hao ambao wamekuja katika meza kuzungumza na wao. Na hapa niko na katibu wa maafisa hawa wa maabara ambaye ni Pius Nyakundi, anaweza kutuzungumzia tu kutuambia matakwa yao ni gani na kutokufikia sasa wamekuwa maandamano kwa siku ngapi. Karibu Pius, hebu tueleze tu malalamishi yenu ni yapi, kwa sababu tumeona madaktari wamerejea kazini na nyinyi matakwa yenu ni yapi?
We are on our day 50 of the national strike. And unfortunately is that when the government has engaged all the unions, including the one union which not even go on strike. So we feel discriminated. 50 days of strike without the government, that is the Minister of Health and Chair of Governors, engaging us in discussions. The Minister of Labor invited us to settle these issues. But unfortunately, the employer, that is the Minister of Health and the Chair of Governors, did not attend the meeting. So one of the issues that is very key, and we have already made it as our irreducible minimum, that we are not going back to job without a recognition agreement. It is not a right. It is not a privilege, it's a right. Because Article 54(1) of the Labor Relations Act stipulates very clearly that an employer shall recognize a union that has met the threshold. We have had the CS lying to Parliament twice. In fact, that she was telling us that she has been engaging us through the office of the PS. Those are white lies. Because to date, the employer has not engaged us. We have an issue with the UHC staffs. These are people that have been working for the country for the last 4 years. They have been on contract, exploitative contracts, because what they are paid is half of what the rest are being paid. We have our colleagues working with the Global Fund. They had worked for the last 15 years on contract. Their contracts was terminated last year. They have been told to stay on duty without any formal communication, without any pay. We are also addressing the issue of risk allowance. The issue of risk allowance is that actually this was something that was in a payslip, but it was removed. And what we are even being paid is 3,000. So we are telling the government that we are not going back to job even with the 3,000 shillings. That is not worth the risk of a medical laboratory officer.
Na labda tu tuzungumzie na pia kama unaweza jaribu kutueleza na Kiswahili ni kwamba maafisa maabara kazi yao sana sana ni gani, na hapa mmekuwa siku 50 huku nje, ni nini inafanyika kule?
Kwanza kabisa ni kwamba sisi kama wahudumu wa mahabara, sisi ndio huangalia magonjwa zote za wagonjwa wale ambao wanakuja hospitalini. Kwa kila kesi ambayo inaenda theater, sisi ndio tuangalia damu, kama hii damu iko sawa ndio patie mgonjwa. So even if the doctors are back to job, currently major operations and most management of patients has stopped. Because without laboratory officers, without these laboratory services, you cannot be able to treat patients. Hauwezi. Yeah.
Naam, asante sana Babu. Hapo ndo tumeweza kusikiza kwamba maoni yao sana sana ni kwamba wameweza kutekelezwa na wanahisi kwamba pale walikuwa katika maandamano wakiwa na madaktari pamoja pia na wale maafisa kliniki, lakini ile maafisa wa maabara wanahisi kwamba matakwa yao 10 na sana sana zaidi ni ile ya marupurupu bado haijatekelezwa. Kutoka hapa katika jumba la afya ama Wizara ya Afya, kwako studio.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Emily Chebet kutoka Wizara ya Afya akizungumza na wahudumu wa afya. Asante sana. Mwanafunzi mmoja wa chekechea katika kaunti ndogo ya Kaloleni huko Kilifi.